Jumuiya ya watu wenye ulemavu CCM ni jumuiya changa ambayo haijawahi kuwepo tangu katiba ya Chama cha Mapinduzi ilivyoanza. Lakini kwa rehema za Mwenyezi Mungu ametambua uwepo wetu, ametambua tunavyojua kujituma, tunavyokipenda chama na tunavyokipambania. Tukaona tutumie fursa hii kwa jinsi mpenda wanyonge baba yetu mwenyekiti wa taifa Dr. John Pombe Joseph Magufuli anavyotuweka kipaumbele, tutumie fursa hii kumweleza ambayo tunaitoa kwa mafanikio ya wilaya zetu. Tuna kura za kutosha za Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani. Angalizo kubwa niliyowapa watu wenye ulemavu, walinde kitambulisho hiki hapa. Wilaya zote nilizopita kuna watu ambao wanapita wenzetu, wanawadanganya watu, wanaiba hichi kitambulisho kwa sababu bila hiki upigi kura. Kwa hiyo nimewasihi na nimewaomba watu wenye ulemavu wahakikishe wanalinda kitambulisho kitakachowapa uhuru wa kuweza kwenda kwa kujiamini mbele. Ombi kwa serikali, tunaomba suala la wale wasioona zile alama, kuwa kuna mara zina malalamiko niliyoyapata, wanaletewa yale majina lakini unakuta yale maandishi hayako vizuri. Kwa hiyo inawapelekea wanaomba watu kuwasaidia. Watu wakiwasaidia pale pale ndio wanabadilisha kura zao. Kwa hiyo tunaomba safari hii serikali iwe makini kwa zile alama, wajue kabisa wanaweka alama gani ambayo itatembea. Sasa hivi kura zangu za halali, kwa sababu katika watu ambao hawahami kuhusu kura ni watu wenye ulemavu na wazee, na haja yetu kubwa watu wenye ulemavu, tuna haja ya kulinda kura zetu. Mpaka sasa hivi kura za halali zenye majibu kutoka wilaya zote zimefika kura 7890. Pia kwa kujidai na kujiamini kwa sababu za msingi. Sijajibu kura hizi kwa kukaa ofisini. Nimetembea na nimefanya mkutano wilaya zote za Arusha. Nilikutana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, jumuiya ya wazazi na jumuiya ya watu wenye ulemavu ni ambao kote napita kwenda kuhakiki hizi kura kama ni zetu au sio za kwetu. Lakini mimi siko kwenye tume, ila nina nia hatutarudia makosa. Na nimefanya mazungumzo mengi na watu wenye ulemavu na nimefanya ni nini kiliwafanya wajipigie kokote bora salama. Uhakika na kura zangu nilizozitaja, lakini mimi sio tume ya uchaguzi, bali ni tume ya kusimamia kura za watu wenye ulemavu kwa mkoa wa Arusha. Moja, rais; mbili, wabunge; tatu, madiwani. Josephine Nerei Shayo ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji jumuiya ya wazazi mkoa, ni mjumbe wa kamati tendaji ya jumuiya ya wazazi mkoa. Ametambua uwepo wetu, ametambua tunavyojua kujituma, tunavyokipenda chama na tunavyokipambania. Tukaona tutumie fursa hii kwa jinsi kupata uongozi wa taifa ilikuja moja kwa moja kwenye mikoa, na kwa bahati nzuri nilifanikiwa nikawa mwenyekiti wa mkoa. Baada ya kupata, na mimi kwa sababu nakipenda chama kwa muda mrefu, na mimi nilitafuta uongozi ndani ya mkoa, nikapata uongozi wa watu wanne mkoa wa Arusha, ambao ni mwenyekiti, katibu, katibu mwenezi na mtunza fedha. Baada ya hapo tukapata maelekezo twende kwenye dhamini usafiri watu kutoka Karatu na gharama nyingine ndogo ndogo zilizokuwa pale. Ahadi ambayo tunaitoa kwa mafanikio ya wilaya zetu, tuna kura za kutosha za Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani. Angalizo kubwa niliyowapa watu wenye ulemavu, walinde kitambulisho hiki hapa. Wilaya zote nilizopita wahakikishe wanalinda kitambulisho kitakachowapa uhuru wa kuweza kwenda kwa kujiamini mbele. Ombi kwa serikali, tunaomba suala la wale wasioona zile alama, kuwa kuna mara zina malalamiko niliyoyapata, wanaletewa yale majina lakini unakuta yale maandishi hayako vizuri. Kwa hiyo inawapelekea wanaomba watu kuwasaidia, watu wakiwasaidia.
Ndio maana tunamshukuru sana pia mlezi wetu Shukuru pia katibu tendaji jumuiya ya wazazi mkoa wa Arusha kidogo Lilian Ntiro, kwa kweli wameweza kutusupport kwa hilo, kuona hilo kwamba bila fedha hatuwezi kufikia malengo yetu. Akasema tuanzishe mfuko wetu, tuanzishe akaunti yetu, na akaahidi kutoa 500,000. Kwa hiyo hilo pia ni fursa ambayo kwamba inaonekana wazi, bila pesa tuwezi kuendesha kitu chochote.
Ikiwa kama mdau wa jumuiya hii, watu wenye ulemavu tunawapenda, tunawaheshimu, tunawajali na kuwathamini sana. Rais wetu John Pombe Joseph Magufuli anajua mchango mkubwa ambao unaletwa na watu wenye ulemavu katika nchi yetu. Tukiwa kama wadau, tunafungua milango mbalimbali ya watu ambao ni wanachama wa CCM na weza kuwachangia jumuiya hii ya watu wenye ulemavu mkoa wa Arusha wa CCM. Mfano, kuna mdau wetu mkubwa sana dada yangu Lilian Ntiro ambaye ameahidi katika jumuiya hii kufungua akaunti ya jumuiya. Ikiwa tunafungua milango kwa wadau wote wa pande zote, wa sehemu yoyote, wa hata nje ya nchi ambao wataguswa kwa moyo mmoja kuisaidia jumuiya yetu ya watu wenye ulemavu, kwa sababu pia wana haki sawa kama raia mwingine yeyote wa Tanzania. Na pia tupo kwa ajili ya kuomba kura za rais za Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tupo pia kuomba kura za wabunge wetu wote wa CCM. Tupo pia kuomba kura kwa ajili ya madiwani wetu wote wa CCM. Kwa hiyo sisi wengine wote tunaotembea leo tunajiona kwamba tuko kamili, ni walemavu wa kesho. Kwa hiyo ninaomba jamii yetu itambue na ithamini na ijali jumuiya hii, kwa sababu hauwezi jua kesho yako itakuwaje. Naomba tuiunge mkono jumuiya hii ili iweze kupiga hatua, ili iweze kujikimu maisha na kisiasa na kimaendeleo pia. Hao watu wenye ulemavu ni wapo ambao wamesoma sana, wapo wenye vipaji maalum, wapo wenye uwezo ambao hata mtu mwingine tu ambaye yuko kawaida anaweza asiwe na huo uwezo ambao mtu mlemavu ukimuona anakuwa na uwezo kushinda. Kwa hiyo tuinue vipaji vyao, tuinue uwezo wao, tuwasupport, kwa sababu ni jamii ambayo inatuzunguka na tunawapenda na tunawathamini na kuwajali sana.